Katika kumpa jina sema wayukrahu tasmiyatuhu bil asma'i lqabiha, inakarahishwa kumuita huyo mtoto bil asma'i lqabiha, kwa majina mabaya. Mtu amuita mtoto wake Jeje, mwingine amuita mtoto wake sijui Shemandia, mwingine sijui Sikuzani, Shemzigwa. Majina ambayo asmaul qabiha ni majina mabaya, sijui Chajungu. Haifai majina hayo, makuruhu. Kuna kijana alikuja, kuna baba alikwenda kwa Umar. Yule baba alipofika kwa Umar akamwambia, ya Umar, nina mtoto lakini anisikii. Yaani mtoto kila nikimwambia afanye hivi afanya hivi, fanya hivi afanya hivi. Basi Umar akamwita yule kijana akamuuliza, kwa nini humsikilizi baba yako? Kijana akamuuliza Umar, kwani mtoto hana haki kwa baba yake? Umar akasema anazo. Hebu nitajie. Umar akasema ya kwanza ni kumchagulia mama mwema, lakini jambo la pili amsomeshe, jambo la tatu pia, jambo la pili amchagulie jina zuri, jambo la tatu amsomeshe. Hizi ni haki za mtoto kwa nani? Kwa hiyo kama wewe babako atakuita Chajungu, usikubali, badilisha nini jina. Yako majina mazuri, yuko Abdurrahmani, Abdulhamidi, Abdulmajid wa ghairuha. Lakini pia sema wakadhalika tukrahu tasmia bismin yatashaamu, pia ni makuruhu kumwita mtoto kwa majina ambayo yeye mwenyewe yatashaamu, huwa yanatia nuksi yale majina. Kumwita mtoto Tabu, Sikuzani, Bahati, sijui nini, Mwanamvua, yaani majina ambayo yana nuksi ndani yake. Yaani mtu akiasia majina kana kwamba kuna kitu, huyo haitakiwi pia.